Mwanamke na joka ndio topic yangu siku ya leo. Nataka tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza. Na ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyefikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya vichwa vyake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake waikokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili amlishe huko muda wa siku 1290. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza juu ya mwanamke hapa, kuna watu wengi ambao wanafikiria kwamba mwanamke ninayemzungumzia hapa ni Mariamu, na mtoto ambaye alikuwa anazaliwa wakati ule ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo sio hivyo. Nataka kwanza nieleze mwanamke anayezungumziwa hapa ni mwanamke gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Hosea, nataka tuanzie katika kitabu cha Hosea, hapo ndio tutaanza, ndio nijenge misingi yangu, najua utanielewa vizuri. Katika kitabu cha Hosea mlango wa 2 na mstari wa 19 pale. Nami nitakuposa uwe wangu kwa milele, naam nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema, nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utajua Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayezungumziwa hapa, bila sema kwamba kuna mtu anayeposwa hapa, na anayezungumziwa hapa ni taifa la Israeli ambao Mungu ndiye alikuwa amejichagulia pale mwanzoni ili liwe ndio taifa lake, ambalo ndio taifa lile atalitumia katika wanadamu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tupige hatua nieleze zaidi katika kitabu cha Isaya 54 na mstari wa kwanza na pia mstari wa 5. Tuanze mstari wa kwanza. Imba wewe uliye tasa, wewe uliye usiyezaa. Twende mstari wa 5. Biblia inasema nini? Kwa sababu muumba wako ni Mungu wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Hapa anayezungumziwa kwamba Biblia inasema kwamba imba wewe uliye tasa, kwa maana muumba wako ndiye mume wako. Unaona sasa, pia anazungumzia juu ya taifa la Israeli hapa. Nataka tupige hatua kidogo, tusome katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 11. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 11 na mstari wa pili. Maana nawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa nalimposea mume mmoja ili amletee Kristo bikira safi. Sasa hapa anayezungumziwa ni kanisa. Kwa hivyo mwanamke tunayemzungumzia hapa ni kanisa ama taifa la Israeli ambao Mungu alikuwa amejichagulia ili kuenenda pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukisoma katika kitabu cha Efeso mlango wa 5 mstari wa 22 na mpaka 24, utapata kwamba Kristo ni kichwa cha kanisa, kama vile mume ni kichwa cha mkewe. So tunayemzungumza hapa mwanamke ni kanisa. Na Biblia inasema kwamba huyu mwanamke alikuwa amefikwa jua, mwezi na nyota zilikuwa juu ya kichwa chake. Sasa hapa utapata kwamba anayezungumziwa ni Israeli ama taifa la Israeli. Kwa maana ukikumbuka kwamba Yusufu alipokuwa anaota ndoto, aliota kwamba nyota na mwezi na jua zikimuinamia, na hiyo ilikuwa ni taifa la Israeli. Kwa hivyo hapa mwanamke anayezungumziwa ni kanisa. Tupige hatua tuende kidogo. Nasema kwamba joka katika hicho kitabu cha Ufunuo mlango wa 12, na ishara nyingine mbinguni, Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Anayezungumziwa hapa naye joka ni shetani katika umbo la utawala wa Rumi. Sasa huyu shetani ambaye alikuwa amejificha katika utawala wa Rumi ama katika mfalme wa Rumi alianza kutesa kanisa wakati ule. Akawatesa mpaka Biblia inasema kwamba ikafika mahali wakakimbilia nyikani na wakakaa kule katika muda wa siku za 1290. Sasa baada ya pale unaona kwamba walipoona kwamba wametesa kanisa ama wametesa waumini na hawaachi kuamini katika habari ya Yesu Kristo, wakaamua watengeneze kanisa. Unaona sasa? Wakatengeneza kanisa ambayo inaitwa Roman Catholic Church. Ile kanisa ilikuwa ni kanisa ya kiserikali. Na wakaweka askofu wa Rumi pale asimamie ile kanisa. Sasa yule askofu wa Rumi ndiye alikuwa ana determine ni nini ambacho kitaaminiwa katika ile dini ambao waliitengeneza. Na kila mtu ambaye alienda kinyume na yeye, aliyeenda kinyume na zile sheria zilizowekwa katika ile kanisa, aliuawa. So wakaangalia hivyo wakaona Wakristo hatuwawezi kwa kuwaua tu peke yake, wacha tuwatengeneze kanisa. Na katika ile kanisa pia waliweka sheria. Kuna sheria mingi tu waliweka pale, wakaweka sheria ikawa yani siku ya Sabato wameibadilisha, wakabadilisha vitu tofauti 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 pale ili kuwadhoofisha watakatifu. Baadaye kuna kitu kilitokea katika taifa la France, lilipata nguvu wakati ule. Kitu kile kinaitwa French Revolution. Kama wewe ni msomi utaelewa vile, ama ukigungu utaelewa French Revolution ni nini. Sasa France ikapata nguvu, na walipopata nguvu wakasema, ama wakaona Wakristo vile wanateswa, wakasema kwamba askofu wa Rumi hafai kushikilia kofia mbili, kofia ya serikali na kofia ya dini. Kwa hivyo aachie kofia moja. Walipomwambia hivyo akakataa, wakawa kimya wajibu. Ndio hapo sasa viongozi wa France wakamshika Pius wa pili ambaye alikuwa ni askofu wakati ule, wakamtega nyara, wakamkamata. Walipomkamata wale Wakristo walikuwa nyikani, sasa wakaanza kurudi moja baada ya mwingine, wakaanza kurudi. Sasa najua unaanza kunielewa. Wakaanza kurudi kwa sababu yule ambaye alikuwa anawataabisha tayari alikuwa amekamatwa. Wakaanza kurudi. Sasa hapo ndio nataka nifike katika sehemu hiyo ya mwanamke na joka. Kwa hivyo najua umeelewa kwamba mwanamke anayezungumziwa hapa namba 1 ni kanisa. Kanisa ya Kristo. Kanisa ambayo inaitwa Bikira Safi. Kanisa ambao haikuwa imemtendea Mungu dhambi. Sio kanisa kahaba, kwa maana baadaye nitakuja kuzungumza katika habari ya kanisa kahaba. Kwa hivyo hii ni kanisa. Biblia inavyosema kwamba mwanamke ni kanisa. Na Ufunuo 12 inazungumzia juu ya kanisa ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo barikiwa sana, tupatane katika sehemu hiyo nyingine. Barikiwa.